Tumerejea tena na kama nilivyokujuza awali kwamba tutarudi na utakuwa ni wasaa wa magazeti. Sasa magazeti yenyewe ambayo yameshafika ndio haya hapa mezani kwangu. Niko na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa siku ya leo, niko na gazeti Uhuru Kweli Daima, gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu, Mwananchi, Majira, gazeti Nipashe na katika michezo niko na gazeti Dimba, Mwanaspoti pamoja na gazeti Championi. Basi tukianza kupitia gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Katika ukurasa wa juu leo umeandika BoT yajitosa rasmi athari za corona, yaelekeza benki zitoe nafuu ulipaji mikopo kwa wateja, yatoa nafuu kibao kwa taasisi hizo za fedha, yagusa wanaotumia huduma za fedha kwa njia ya simu. Habari hii iko katika ukurasa wa 4. Na wanakuambia usoma hotuba bajeti Wizara ya Kilimo ukurasa 11 na 15 ipo katika gazeti la Mtanzania. Serikali yataja sababu tatu kuadimika sukari. Kwanza, mahitaji ya sukari kwa mwezi nchini ni tani 35,000. Vibali vilivyotolewa ni vya kuagiza tani 40,000. Hadi Mei 10 sukari iliyoingia ilikuwa ni tani 4,000 na tani 21,000 za bidhaa hiyo zitawasili mwezi huu. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu imeandika hivyo. Na Msekwa azungumzia Spika Ndugai kuwalinda wabunge wa CHADEMA, ukurasa wa 3. Naam, na katika habari picha ikionekana Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2020-2021 Dodoma hapo jana bungeni. Huku katika habari za michezo anasema mabeki 6 waziingiza Simba Yanga vitani. Mabeki gani? Gazeti hili litakueleza. Na baza kugeukia watu wenye ulemavu, kurasa 22. Hili ni gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu na ukurasa wake wa michezo uko hivi. Gazeti Uhuru, naam, lenyewe linasema BoT yatangaza hatua 5 kunusuru uchumi. Hatua zilizochukuliwa zimeainishwa hapa katika gazeti hili na ukurasa wa pili una habari hizi kwa kina. Wanasema BoT imeamua kushusha kiwango cha riba kinachotozwa na benki za biashara kukopa Benki Kuu kutoka asilimia 7 hadi 5 na kuanzia hapo jana, hivyo kupunguza riba ya mikopo kwa wateja. Katika habari picha ikionekana Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akisalimiana na viongozi alipowasili uwanja wa ndege Chake Chake Pemba akiwa katika ziara yake ya kikazi. Dr. Shein apongezwa msimamo wake kuhusu COVID-19, kurasa wa 10. Na serikali yasema hakuna atakayekufa kwa njaa, kurasa wa 3. Jaji Mutungi akosoa maamuzi ya vyama visivyofuata kuzingatia sheria. Na mabilioni uvuvi ya waongezea imani wadau bajeti mpya, ukurasa wa 3. JPM asamehe wafungwa 17,227 katika miaka 5, ukurasa wa 5. Huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Eymael apunguza dozi Yanga na Msuva anukia kutua Ulaya, Tyson kurejea ulingoni. Huyu ni bondia nguli wa zamani wa uzito wa juu duniani Mike Tyson amethibitisha dhamira yake ya kurejea katika ngumi akiwa na umri wa miaka 53. Uamuzi wa Tyson kurejea ulingoni unaweza kuwaduaza wengi kwa kuwa alishastaafu masumbwi mwaka 2005 ikiwa ni miaka 15 sasa imepita. Gazeti Uhuru kweli daima. Na huu ni ukurasa wa michezo. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Ndugai azidi kupopolewa. Anasema ni kubeba wabunge waliokatwa CHADEMA, akumbushwa ya CUF Lazaro Nyalandu. Na Membe arusha kombora kwa JPM, asema utawala wa sasa hauna uhusiano mzuri kimataifa. BoT yashusha riba ya mikopo, kurasa wa 3. Wanasema shilingi bilioni 1.2 kuboresha umeme Mtibwa Sugar, kurasa wa 19. Mkuu wa mkoa ahimiza wananchi kuvaa barakoa, kurasa wa 18. Tani 21,000 za sukari ziko njiani, kurasa wa 3. Naam, na wafanyabiashara wanne wahukumiwa miaka 3 jela, ukurasa wa 6. Serikali yaanza kukusanya maoni kurejea kwa VPL.
Huku kurasa wa michezo ikiwa nasema serikali ya kusanya maoni kurejea VPL, mjadala idadi ya mapro nao wafunguliwa. Julio aponda ligi kuu bara. Kivipi? Gazeti hili litakueleza katika kurasa 23 kuna habari hiyo zaidi. Ibrahimu ajibu akili zote nje, kurasa wa 23. Na pigo tena katika muziki wa dansi, Mafumu Bilali atutoka, kurasa wa 21. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Na ukurasa wa michezo ukiwa hivi. Gazeti Mwananchi sasa lenyewe linasema BOT yalegeza masharti kukabili korona. Ni uamuzi unaolenga kuzisaidia benki ziweze kukopesha kwa riba nafuu. Anasema ahueni benki, kampuni na kampuni za simu. Huku uamuzi wa Ndugai kuhusu CHADEMA mjadala mzito, ukurasa wa 4. Korona inavyoitikisa Tanzania. Na bajeti ya kilimo shilingi bilioni 229, kurasa wa pili. Kurasa wa tatu sasa serikali yataja sababu tatu za sukari kuadimika. Huku wanasema hali bado tete mipaka ya Zambia na Kenya, ukurasa wa 4. Ukurasa wa mwisho ukiwa klabu za taka nyumbani na ugenini ligi kuu. Tyson nasema narudi upya ulingoni. Hili ni gazeti la Mwananchi. Habari nyingi zikiwa zimejirudia pia katika gazeti hili. Gazeti Majira sasa, gazeti huru la kila siku lenyewe linasema BOT yatangaza neema kwa wadaiwa mikopo, yataka mabenki taasisi za fedha kutoa nafuu urejeshwaji mikopo, yaahidi kutoa nafuu kwa zitakazofanya hivyo kukabili makali ya korona, kurasa wa 4. Wafanyabiashara wa madini da matatani, silaha ya kimkakati ya Kim Jong Un yazua hofu Marekani, Korea, Japan, ukurasa wa 19. Hapa katika habari picha ikionekana Waziri Ummy Mwalimu anasema tutaendelea kutoa ajira kwa wauguzi nchini. Kilio cha sukari kwa wananchi sasa kila kona, ukurasa 16. Umeme wa SGR kukamilika wiki mbili zijazo, ukurasa wa 5. Mtibwa yatengewa bilioni 1.2 kupelekewa umeme wa uhakika, ukurasa wa 18 unasema hivi. Huku Wizara ya Kilimo inasema korona haijaathiri uzalishaji mazao, ukurasa wa 4. Ukurasa wa mwisho sema ligi kurejea muda wowote, viongozi wamaliza vikao, klabu za gomea kucheza vituoni, wachezaji Ruvu Shooting mbioni kulipwa mshahara wa April, na Laporta kumrejesha Guardiola Barcelona, ukurasa wa 21. Gazeti hili huo ukurasa wake wa mbele gazeti Majira, na ukurasa wa mwisho ukiwa ukurasa wa michezo kwa hivi. Naam, gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Serikali inasema sukari yaja na tani 4,000 za wasili bandarini, 21,000 ziko njiani, yaani kwa sababu ya kuadimika kwake, na anakuambia ukurasa wa pili kuna habari hiyo kwa kina. Naam, katika habari picha hapa akionekana wakazi wa mji wa Muheza mkoani Tanga wakiwa kwenye foleni ya kununua sukari kwenye moja ya maduka ya jumla kutokana na kuadimika. Mkusanyiko kwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo wa manispaa ya Morogoro wakisubiri kuandikisha majina kwa ajili ya kununua bidhaa hiyo katika mtaa wa Nunge. Hili ni gazeti la Nipashe linasema hivyo. Tishio la korona Tanzania kuhifadhi akiba ya chakula tani 735,000. Kurasa wa pili kuna habari hiyo. BOT yalegeza masharti ya mikopo, kurasa wa 3. Na waziri anasema wadau wamekubali biashara ya utalii iendelee, kurasa wa 3. Mbobezi wa UDSM aliyetumika UN kuleta amani maeneo korofi. Katika ukurasa wa 13 kuna habari hiyo kwa kina. Huku ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe ikiwa anasema ajibu si wa kuichezea tena Yanga, anasema meneja, asema ofa kibao kutoka nje zimemshukia, waiachia Simba iamue. Na serikali yapokea maoni ligi kurejea. Cannavaro anasema Mbappe apewe viatu vya CR7, ukurasa wa 21. Hili ni gazeti Nipashe mwanga wa jamii, ukurasa wa mwisho ukiwa hivi. Sasa tuelekee katika magazeti ya michezo ambayo Niko nayo hapa, tukianza na gazeti Dimba. Sema nyota sita wafunga usajili Yanga SC. Hapa Mwamnyeto kule Lamine Moro, ukurasa wa pili, na yumo striker Mnigeria anayekipiga Finland, ukurasa wa pili. Simba mguu sawa kuanza tizi, na Steven afanya kikao kizito na wachezaji, ukurasa wa pili. Ameandika hivyo. Ndemla anasa rada za KMC, ukurasa wa pili. Zidane kuibomoa Liverpool. Mkongwe huyo anasema hivyo, ukurasa wa 16 katika gazeti la Dimba. Anasema Mane tu Zidane kuibomoa Liverpool, mkongwe apigilia msumari wa mwisho, na nikiwa rais Barcelona namrudisha Guardiola. Kurasa wa mwisho unasema hivyo, gazeti la Dimba hili. Gazeti Mwanaspoti, Simba kumekucha, mastaa 23 waitwa fasta kuhojiwa. Kocha Steven ndiye atakutana na mchezaji mmoja baada ya mwingine na kuwahoji mambo haya. Mambo yapi? Ukurasa wa 3 utakueleza kwa kina. Na klabu za taka ngoma ipigwe nje ndani. Yanga waliamsha Papy aachiwa msala mzima. Na nyota Yanga wameanza kujifua kujiweka tayari kwa kipute, kurasa wa pili. Sema goodbye Lionel Messi, Ronaldo, enzi za mateso kwa wapinzani sasa zimefikia mwisho na kilomita zimekatika, huku Kylian Mbappe story ikiendelea ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nasema Kanda awaacha Yanga kwenye mataa, afichua mpango mzima na mashabiki wa Simba walivyoipindua meza. Ukurasa wa mwisho sema goodbye Leo, CR7 Mbappe atajwa, Ronaldo Messi kilomita zinakata. Nasema Kylian Mbappe ni kizazi kipya katika soka duniani ambaye katika umri wa miaka 21 tayari ana medali ya ubingwa wa kombe la dunia. Neymar agomea dili jipya PSG, anataka Barcelona. Ukurasa wa 9 unasema hivyo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Ukurasa wa mwisho uko hivi. Namna je, gazeti Dimba lina stori gani leo? Linasema nyota sita wafunga usajili Yanga SC. Yumo striker Mnigeria anayekipiga Finland. Gazeti hili nishalipitia, gazeti Dimba. Tuelekee gazeti Championi sasa, pia ni gazeti la michezo. Sema baada ya Yanga milioni 800 za fumua kikosi Simba. Email anasema Sapong anatua Yanga SC, ataja vitu vitatu muhimu, asema ameshazungumza naye. Kagere aweka rekodi ya mabao. Lusajo awatoroka Yanga Dar es Salaam. Mwamnyeto asema bado kidogo tu na saini Yanga. Ukurasa wa mwisho ukiwa unasema timu za pinga kutumia viwanja 10 England, na Panic ajiandaa kutua Barcelona. Rose agoma ligi England kwanza. Hili ni gazeti la Championi, pia ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Na mtazamaji, nimekamilisha mapitio ya magazeti. Tumeangalia tu yaliyopewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti hayo. Katika michezo nilikuwa na gazeti Championi, nilikuwa na gazeti Dimba, lakini nilikuwa na gazeti Mtanzania, nilikuwa na gazeti Uhuru, nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, nilikuwa na gazeti Mwananchi, Majira pamoja na Nipashe, lakini pia gazeti Mwanaspoti. Sina la ziada katika mapitio ya magazeti. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea, lakini MorningTrumpet bado iko hewa. Naitwa Sofia Kilumanga.